Alituambia yeye alishamalizana na wale watu pamoja na watu wa mabonde, ila akasema mwenyekiti wa kitongoji anatakiwa kusanya shilingi 3,000 kila siku kwa ajili ya maendeleo ya hapa. Hatuoni hela hata mia. Ukiuliza unakuwa mbaya, unaanza kufuatafuata
Kwa hiyo mwenyekiti wa kitongoji akusanye shilingi 3,000 kwa kila trip.
kwa kila siku. Lakini pia hata
Nataka hapa hapa tunalimaliza hapa hapa. Kama tutateuana wangapi wa kwenda kusimamia hapo, mtasimamia.
safi
Kuanzia leo gari ikija tutatengeneza utaratibu wa namna ya kulipa hiyo pesa. Ni bonde?
ni bonde.
Ni bonde.
Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mabango yale wangeweka hapa. Ndio maana kila bango mwishoni limeandika hatumtaki mwenyekiti.
Kwa nini?
Hatumtaki mwenyekiti.
Amefanya nini mwenyekiti?
Hatumtaki mwenyekiti kwa sababu sio mwaminifu. Kwa sababu sio mwaminifu. Hata michango hii midogo midogo wanayotoa wananchi wameamua kumchagua mtu ambayo michango ile itakuwa inapitia kwake na inanunua matilio tunajenga. Moja,
Yupi?
huyo mtu aliyechaguliwa, wananchi wameamua kumwamini mwalimu huyo kujitolea kuwa ndiye akusanye hiyo michango.
Huyo.
Kwa sababu ndiye ana uchungu na watoto wetu, kama anajitolea hata michango hawezi kupoteza hata mmoja.
Maji chumvi huyo.
Asante.
Ni kweli anayosema?
Labda niseme kwamba anachoongea mwananchi ni sahihi, maana sisi ndio viongozi. Nipende kusema kwamba hata mimi ninatamani sana hata kuacha hata ujumbe, kwa sababu ni machungu. Ukiongea ukweli unafuatwa, yaani kuna watu wanakusonga, wanazidi kukukandamiza.
Na nani anapata?
Labda niseme kwamba hiyo hela ambayo tulienda kiwandani tuliichukua, alipewa 100,000. Kwanza tulienda kuomba lori la kubebea hizo tofali. Nani yule mkurugenzi wa kiwanda akasema lori sina uwezo wa kuwapa kwa sababu yana kazi. Kwa hiyo mimi nitatoa 100,000 ili kusudi kasaidie kusogeza, mtafute gari sehemu yoyote ile, halafu mimi niwape hiyo hela. Kweli hiyo hela mwenyekiti alipewa, lakini mpaka tunapoona hivi tangu mwezi wa tatu ni hakuna. Kwa hiyo ukimuuliza anasema ninalishughulikia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hilo mwenyekiti kwa sababu sasa hivi hayupo na hajanikaimisha, bali mimi nimesimama kwa sababu ni kwa niaba ya wajumbe wa halmashauri ya kijiji.
Hizo ni kero. Ukiangalia shule hii wanafunzi mpaka leo wanakaa chini. Tanzania ya leo. Ukiangalia shule hii tangu mwaka 2014 bado ni darasa mbili na ofisi hiyo ambayo ni wananchi tu. Ukiwauliza kiongozi wa hapa kwamba umechangia nini, umesukuma nini, kama wapo muwaulize, hawaelewi.
Hiyo hela naitaka leo juma ngapi? Alhamisi. Nataka kesho, kwanza leo mtafute mwenyekiti mkamate, na kesho aitoe 100,000 irudi hapa kwenye kitongoji. Hii tunaimaliza mpaka Disemba. Na mimi nitafanya mchakato wa kutafuta hayo matofali 1500, nitajua napata mangapi. Nikipata 4,000 nitawaleteni hapa. Nikipata 3,000 madarasa mawili, maana na nyinyi mtachangia madarasa mawili. Sisi tunaelewana eh? Na kuna fedha ya mheshimiwa mbunge. Kwanza tunamshukuru sana mheshimiwa mbunge kwa kutoa mchango wake. Ametoa 1,600,000. Sasa naambiwa haijafika. Si katibu mbunge yupo? Hayupo. Nitaifuatilia, nitaongea na mheshimiwa mbunge.